Nipe nafasi nitoe zaka, nipe nafasi nifunge. Wakati roho inatolewa ndo Mungu anamuomba, anamkumbuka, anajua nilikuwa nikiambiwa mambo ya vijana sikusikia mimi, nikiambiwa sali nikasema nitasali. Mungu nipe tena wakati, extra time, nifanye kazi ulizonituma. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hakucheleweshi hata nukta moja, hata sekunde moja. Wakati wa roho ukifika, inatolewa roho. Kama ulisali sawa, kama hukusali utajua mwenyewe. Hesabu mbele ya safari. Watu wako wamekuzunguka wakati huo, hawana la kukusaidia. Baba alikuwa anakupenda sana, lakini hawezi kusema mwanangu, bora Israeli aje achukue roho yangu mimi akubakishe wewe. Na ingelikuwa Israeli anaonekana akaja hivi uso kwa uso akauliza, vipi mwana wenu namchukua roho huyu, ni nani kati yenu atamkopesha ampe roho yake afe yeye? Mama ndo wa mwanzo angesema kila mtu na kaburi lake, mchukue huyo huyo. Baba angesema wala usichelewe, chukua chukua. Hakuna mtu, nani angekubali kutoa roho yake angalau wewe ubaki aende yeye? Hakuna. Wako pale, msaada wanaoweza kukusaidia kuletea daktari specialist wa maradhi na kukupakaa maji baridi, kuondoa harara, kukwambia pole. Hicho ndio kitu cha pekee, lakini kitakachokusaidia wewe ni amali yako uliyoitenda kabla ya kifo chako. Pale unaugua unalia, lakini machozi pale hayafai tena kitu. Safari baidun wazadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani laysa al-gharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Huyo mmoja alikuwa katika sakratil mauti yake, anakufa, anatoa maneno haya, anamwambia Mwenyezi Mungu, safari baidun, hii safari ninayosafiri. Safari gani hiyo? Safari ya kwenda akhera. Hiyo huna haja ya pasipoti, utakwenda ukitaka usitaki, ukigongewa visa hujagongewa, utafika tu. Mungu anakusubiri kwa hamu. Na alikuwepo bwana mmoja, yeye alitoa wasia alipojiona ni mchafu wa matendo, anamuasi Mungu usiku na mchana, akawakusanya watoto wake akawaambia, siku nikifa chukueni mwili wangu muuchome moto. Una hakika unachokisema? Mwambie na wasia wangu nakwambieni. Siku ya kufa kweli, watoto wake wakauchukua mwili wakaupiga moto, alafu majivu yake wakachukua baharini wakayatawanya baharini. Alipokufa katawanywa majivu yake baharini, yale majivu Mwenyezi Mungu akayakusanya yote akayarudisha tena mtu yule, akamsimamisha mbele yake, akamuuliza, ulikuwa unafikiri hutokuja hapa? Unafikiria majivu kutawanywa ndo hufiki kwa Mungu? Sasa umefika. Ya abdi, ewe mja wangu, maladhi hamalaka ala an tasna ma sana, ni kitu gani kilikupelekea ufanye hivyo? Uwaambie watoto wako nichomeni, tawanyeni jivu langu, ni kitu gani? Wakamwambia, ya Rab, nilivyojiona na kuasi sana, nafanya madhambi sana, sina sala, sina ibada yoyote, niliona nitakuja kuchomwa kwako, basi nikawaambia watoto wangu wanichome ili usije ukanipata, lakini kumbe umenipata hivyo hivyo. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya kukuogopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehema zake ni kubwa, akamwambia kwa sababu umeniogopa nimekusamehe makosa yako. Kwa sababu ya ile hofu tu ya kumwogopa Mungu. Na hii sio wasia, asije mtu naye akasema watoto wangu nichomeni moto baada ya ole wako, ole wako. Sasa analia, anasemaje? Safari baidun wazadi lan yuballighani, safari yangu ni mbali, ninasafiri na pesa hazitoshi, chakula hakitoshi, kila ambacho nilikitenda cha amal hakinifikishi huko. Amal, safari inahitaji rasilimali, inahitaji, ukisafiri ukienda Ulaya unahitaji pesa za kutosha, Safiri ukienda Central Africa, ukienda East Africa, ukienda unahitaji pesa za kutosha, hoteli utakayoshukia, malazi, chakula, safari yoyote utahitaji zadi. Je, safari ya akhera nini pesa zake? Amalu salih. Wazadi lan yuballighani wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha. Madhambi tu ndo niko nayo ya Rabbi, makontena kwa makontena ya madhambi yamenilemea mpaka mengine nimeyasahau. Sisi tuna madhambi mpaka mengine tumeyasahau, lakini Mungu hayasahau yote, ameyaorodhesha na atakukumbusha dhambi moja baada ya lingine. We mja wangu, we nilikuambia uje katika dunia uniabudu, we umekuja kufanya dhambi tu, unalikumbuka dhambi kadha, unalikumbuka dhambi kadha. Kisha anasemaje? Laisa algharibu gharibu ash-shami wal-yamani, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni siye yule anayekwenda Syria au Yemen au Bujumbura. Mgeni ni yule anayekwenda kaburini akhera, yule ndiyo mgeni. Kwa sababu ukienda Bujumbura utawapata watu kama wewe, wana macho mawili kama wewe, wana rangi kama yako, wanazungumza lugha kama ya kwako, wanakufahamu kama unavyozungumza. Vyote hivi vinafanana. Lakini ukienda akhera, sijui watu wa huko wako vipi katika kaburi, sijui wako vipi, lugha zao vipi, athari zao vipi, mazingira ya kule vipi. Sasa mgeni sio yule mwenye kwenda Syria, Kenya, Tanzania, Zanzibar, Rwanda, Burundi. Mgeni ni yule mwenye kwenda kaburini. Kule ndo kuna ugeni mkubwa. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, innal ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni ni yule mgeni mwenye kuvishwa nguo inayoitwa sanda, nguo nyeupe, haina mfuko kama huu, angalau kati ya dola 100 ukasema nitakwenda kutumia akhera. Hakuna, ni nguo tu unafungwa fungwa nayo, alafu unatiwa pamba, karafuu maiti, wewe unachukuliwa sasa, unapelekwa zako. Ndo nguo hiyo. Hiyo ni nguo sote tutaivaa sisi. Kama unaringa sasa hivi wewe kwa kuvaa nguo ghali ghali, ujue nguo yako kubwa itakuwa hiyo. Ndo mgeni wewe, ambayo tukimuona mtu sasa hivi ameivaa hiyo sanda tunamkimbia, tunafikiri kama anatoka kaburini. Sio nguo ya kuringia hiyo sanda. Anasema ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat, ya hasratan baqiyat fil qalbi tahriquni, ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tandhuruni. Mimi ya Rabbi ninakufa sasa hivi, ndio yule mja nilokuwa nikifunga milango kwa ajili ya zinaa, nikifunga milango kwa ajili ya maasi. Sikuogopi wewe, siogopi pia afya yangu, siogopi maradhi, nimeyafanya ya kuyafanya ya Rabbi. Sasa hivi ninakufa, hata wakati wa kutubu sijapata. Ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tandhuruni. Kumbe pale nilikuwa nikifanya maasi yote haya, Mungu kumbe ulikuwa unaniona, unanitizama. Naam, Mwenyezi Mungu anaona, anasikia, anaandika kila kitu. Basi watu wako wako pale wanakuambia nyamaza bwana, kidogo sasa unaanza kupona, usiwe na wasiwasi. Yeye anawaambia la, da'ni anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bitafkiri wal hazani kanni wa baina tilka al-ahli muntarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni. Nasema niacheni nilie, pengine machozi yatafuta huzuni zangu. Sasa hivi niko hapa, sina hata uwezo wa kunyanyuka, ni mikono yenu tu inanigeuza kulia na kushoto. Wewe ndo kijana ulikuwa unaona wewe una nguvu miraba minne, sasa hivi kunyanyua mkono huwezi, wanakugeuza huku na kule. Wasatakhruju ruhu minni fi tagharghuriha wasara riqi mariran hina ghargharani. Na baada ya muda mchache roho itaanza kuvutwa.
Itavutwa kuanzia katika kidole gumba kidogo kidogo, lakini uchungu mkubwa utaona pale wakati roho inavutwa. Naambia nini? Waqad atau bitabibin kay yualijani falam ara alyawma tabiban yanfauni. Na watu wako watakuletea specialist, daktari. Utawaambia baba, mama, mke wangu, kaka yangu, ndugu yangu, lastu ara alyawma tabiban yanfauni, leo sidhani kama anaweza kunifaa daktari kwa kitu chochote. Daktari hana ujanja hapa, mimi nakufa nakufa tu. Daktari anapima pima, anachukua nini zake, harara wapi, anasema familia, mimi naona 5% ndio imebaki, 95% mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Huyu mgonjwa wenu huyu, msihangaike kumpeleka wapi, mpelekeni nyumbani angoje kufa, fanyieni dua, fanyieni visomo vyenu, nendeni mkafanye mambo yenu ya dini, lakini huyu haponi tena. Uko wapi ujana wako sasa? Roho mara hiyo inaanza kuvutwa sasa, na roho inavutwa na malaika. Ikiwa wewe ni mwema, inavutwa na malaika wema. Ikiwa wewe ni mwovu, inavutwa na malaika wale ambao wanazivuta kwa nguvu, wanaziati gharqan wanashitati nashtan. Wako makundi mawili, kama wewe ni mwema wanavuta malaika wema, kama wewe ni mwovu wale malaika waliokuwa na gharka ghadab wanakuja. Mtume anawasifu anasema, sudul wujuh yatuna biakfanin min aljanna, wanakuja pale wanatisha na wanakuja na sanda kutoka motoni, kisha wanaitoa roho kwa nguvu, nasema ayatuha ruhul khabitha, ewe roho mbaya, ukhruji ila ghadabi rabbik, toka nenda zako, Mungu ana hasira na wewe anakusubiri kule. Inatolewa kwa kishindo, na ikitolewa inapelekwa mbinguni. Pale mbinguni milango inafungwa kwa sababu roho ile inanuka, haipendezi, ni chafu, imegaagaa katika uzinifu, pombe, madawa ya kulevya, imebeba kila aina ya madhambi. La tufattahu lahum abwabu sama, hawafunguliwi milango ya pepo watu hao. Tena nini baadaye? Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawatoingia peponi labda ng'ombe apite kupitia tundu la sindano. Ng'ombe akipitia tundu la sindano akatoka upande wa pili, hawa wote wanaweza kuingia peponi. Lakini je, hal yastati'u aljamalu alkabir, anaweza kuingia ngamia mkubwa katika tundu la sindano au ng'ombe? Abadan. Basi yule analia pale, waqad atau bitabibin kay yualijani falam ara alyawma tabiban yanfa'uni wasatakhruju ar-ruhu minni fi tagharghuriha wasara riqi mariran hina ghargharani. Anasema roho ilipofika katika koromeo hapa katika shingo sasa, nafasi ya mwisho inaanza kuvutwa kwa nguvu mpaka mate yamebadilika, uchungu unauona, na uchungu pale ni mkubwa. Wanasema ulama, aliambiwa Saadu au Amr ibn al-As na mwanawe, hebu nieleze unasikia vipi uchungu wa kifo wakati uko katika sakratul maut? Amr ibn al-As akamwambia mwanawe, arani wa kaanna samawati intabaqat ala ra'si, naona kana mbingu hivi zimeanguka juu ya kichwa changu. Wa kaanni usfurun, naona kama ndege ambaye anakaangwa katika kikaangio cha moto. Uchungu anausikia pale mtu wakati kifo kinaanza kumnyemelea. Kifo hicho ndugu zangu, ambacho sisi tumekisahau, tunacheka tunapoona watu wanakufa, unaangalia alivyotoa mdomo, angalia alivyopeleka macho, angalia anapopeleka. Lakini siku ikiwa zamu yetu ndo tutapata kujua kuna utamu au kuna uchungu ndani yake. Kisha baadaye roho ikaanza kutoka kidogo kidogo, hiyo ikaenda zake kwa Mola wake Jalla Jalaluhu. Baadaye anasemaje? Wajaani minhum, wakanijia, man kana ahabbu nnasi fi ajali, wakaja watu vipenzi walikuwa wananipenda. Mwili umeshalala pale sasa, umenyooka, hakuna harakati zozote. Wajaa minhum man yughassiluni, wakaenda kumtafuta mtu aje anikoshe, uoshe ule mwili. Ulikuwa ukioga mwenyewe, unaenda zako bafu, unaoga na sabuni aina mbalimbali. Leo unaoshwa, unageuzwa huku, unageuzwa kule, wala usemi niache, hakuna hapo, huna tena uwezo, roho imeshatoka. Ujana ulikuwa unaringia hakuna tena.
Wajaani minhum man yughassiluni wasakaba almaa ala jismi liyughassilani wasara maan hariran ala dhahri, maji yale moto moto akaanza kunimwagia. Wajaani minhum rajulun fajarradani min athiyabi wa arani waghassalani, akaja mtu mwingine akanivua nguo zote, akasema hizi nguo shakufa huyu maiti, toeni nguo hizi. Wakanitoa nguo zale, majinzi yale, matishati yale, kila aina zote zinavuliwa. Wajarradani, akanivua akaniweka pembeni. Wa arani, nikawa uchi, akaweka shuka nyeupe juu yangu. Wasakaba almaa alayya, akaanza kumwaga maji katika kiwiliwili. Fasara yughassiluni, akawa anaanza kunikosha kidogo kidogo. Huo ndo mwisho wa mwanadamu, huo ndo mwisho wa ujana. Waghassaluni ala alalwahi muntarihan, wakanikosha katika ubao mara tatu tatu. Thumma nada alqaumu bilkafani, baada ya kumaliza mmoja akawaambia wenzake, haya tayari, leteni sanda. Kaletwa sanda, nguo nyeupe, tumemaliza kumkosha. Waalbasuni thiyaban la kumuma laha wasara zadi hanutan hina hannatani, wakanivisha nguo ambayo haina mikono, haina mifuko. Zawadi kubwa walioniachia sio hela, sio frank, ni pamba ndani ya sanda yangu. Hiyo ndo naondokea nayo duniani. Ulikuwa hutaki kusali kwa sababu ya kiduka chako, ulikuwa hutaki kusali kwa sababu ya ofisi yako, hutaki kusali kwa sababu ya shamba lako, hutaki kusali kwa sababu ya starehe zote unaacha hapa duniani. Magari yako, majumba yako, mali zako haziondoki hata katika kizingiti cha mlango. Unakwenda wewe peke yako na amali yako peke yako. Ndani ya sanda hakuna isipokuwa pamba. Nguo hiyo wala sio ghali, inanunuliwa hata mwenye duka mara nyingine anakupa tu bure. Mimi nakurumia sana unavolia bwana, nenda kamzike babako, nenda kamzike mamako, nenda kamzike. Unapewa bure bure, sio ghali, upate kumstiri mtu wako. Wahammaluni ala alaktafi arba'atun, baada ya kunivisha sanda nini kinafuata? Wakanibeba katika mabega yao watu wanne. Wahammaluni ala alaktafi arba'atun min arrijali wa khalfahum man yushayyi'uni, na nyuma yao wako wengine wananisindikiza. Hey, bwana fulani kafa, unajua fulani, tulikuwa tukicheza naye mpira, alikuwa goalkeeper wetu, alikuwa striker, na ilikuwa yeye ndo Messi wetu, yeye alikuwa kadha, yeye ndo alikuwa. Wanakuzungumza, lakini tayari umeshaondoka. Amali zako ndizo zitakazokufaa katika kaburi. Waaudauni ila almihrabi wansarafu khalfa alimam thumma jaa yuwaddiuni, wakanifikisha mpaka msikitini, wakaweka chini jeneza langu. Walipoliweka mbele pale jeneza langu, akaja imamu, wakapanga safu nyuma yake. Sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni, walinisalia sala ya ajabu ajabu. Sala haina rakaa, haina sujud, sala ya ajabu. Wakapiga takbira mara nne, alafu wakatoa salamu, ndo sala yenyewe wamenisalia. Sijui sala aina gani. Sala yenyewe inasema ikiwa mwenyewe hakutaka kusujudu, kwa nini sisi tusujudu? Ikiwa mwenyewe hakutaka kurukuu, kwa nini sisi turukuu? Sisi tunaondoa wajibu wetu kama Waislamu, mengine amejifanyia mwenyewe. Kwa hiyo na kama alikuwa akisali, wanasema sisi hatusujudu kwa sababu mwenyewe kisha sujudu. Sisi haturukuu kwa sababu mwenyewe kisha rukuu. Mengine ameshayakamilisha mwenyewe, sisi tunaondoa haya mawili matatu, tunamfanyia ndugu yetu Muislamu. Alafu huyo wanambeba, wanamtoa katika dunia. Hii ndio safari yake ya mwisho. Sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani wahammaluni ala al-aktafi arba'atun wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni, wakanibeba sasa katika vifua vyao, mabega yao. Wa akhrajuni, wakanitoa katika hii sayari ya dunia.
Faya asafa, huzuni iliyoje, ala rahilin bila zad, ya safari hii ambayo sina amali, sina matendo, sina chochote, nakwenda huko zero kabisa, sijui nitakwenda kuringia nini katika kaburi langu. Na kaburi inakusubiri, na kaburi huwa inang'ara kwa matendo yako mema, inapanuka, inakuwa nyumba, inakuwa bustani miongoni mwa bustani ya pepo kwa sala zako na sadaka zako na zaka zako na amali zako. Kaburi inakuwa shimo la moto kwa sababu ya maasi na madhambi yako na kwa sababu ya kumkufuru Mola wako. Hapo ndo nyumba permanent unakwenda kukaa pale. Anasema waliponifikisha katika kaburi, wa anzaluni ila qabri ala mahalin wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, wakanishusha katika kaburi, wakamshusha na mtu mwingine kwa ajili ya kuniekea mwanandani pale, kuniekea mto vizuri. Mto usifikirie mto wa hariri, unachukuliwa jiwe au udongo fulani unawekewa katika mashavu yake pale, unalala. Kisha akasemaje? Leteni mchanga sasa, leteni ubao. Unawekewa na ubao, unafunikwa na majani majani huku pembeni, alafu mchanga sema. Lakini baba anasema alipoingia katika kaburi, wakashafa thauba an wajhi liyandhurani, akafungua kidogo uso wangu apate kunitizama, mwanangu, mtoto wangu, ndugu yangu, ndo unakwenda hivi. Wasakaba damaa min ainaihi aghraqani, akatoa machozi kutoka katika macho yake yakadondoka katika uso wangu, yamenigharikisha machozi mengi, lakini hayafai kitu. Akaniambia, mwanangu, busu hili la mwisho na kupiga, tutakwenda kuonana mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hurudi tena wewe, hakuna tena kurudi hapo. Kijana mdogo unaenda kuzikwa, kijana mdogo umepoteza maisha yako, kijana mdogo unakwenda kukutanishwa na maisha yako ya barzakh, ndani ya mwanandani, kaburi lilokuwa na kiza. Sasa hivi unahisi joto hapo, fikiria ukiwa katika kaburi inakuwaje? Sasa hivi kuna kiza huko, fikiria kiza cha kaburi kinakuwaje? Sasa hivi kuna dhiki, fikiria dhiki za kaburini itakuwaje? Zote hizo zitakuwa sawa ikiwa wewe ulikuwa mcha Mungu, ulimuogopa Mungu, uliagiziwa maagizo na ukayatekeleza maagizo ya Allah jalla jalaluhu. Baadaye anasemaje? Wakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasakaba ad-dama min aynayhi aghraqani وقال هلوا عليه التراب واغتنموا حسن الثواب من الجبار ذي المنن. Wakanambia sasa, chukua mchanga weka juu yake, zikeni. Kila mmoja akichukua mwiko ule kupeleka mchanga, ndo anapata thawabu ya kumzika ndugu yake Muislamu. Wewe uko chini huko unaishi maisha mapya. Ewe uloghurika na dunia, unadanganyika na starehe za dunia. Wanzur ila man hawa dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kama unadanganywa na starehe za dunia, mtizame huyu ambaye tumemzika. Je, ameondoka na nini katika vile alivyokuwa anavikimbilia, anaviendea mbio mpaka vikamsahaulisha Allahu Akbar? Kaondoka na nini? Euro, dola, franc, Deutschmark, sterling pound, nini ameondoka nacho? Hakuna. Kila kitu anaacha hapa duniani. Na Sayyidina Ali anasema idha mata ibnu adam, idha mata ibnu adam, akifa mwanadamu, baka alaihi mawdi'an, Muislamu huliliwa na mahala pawili. Kuna sehemu mbili huwa zinamlilia sana, mawdhi'un fil ardi wa mawdhi'un fis sama. Sehemu ya kwanza iko hapa duniani, sehemu ya pili iko mbinguni. Amma mawdhi'un fis sama, sehemu ya mbinguni inayomlilia Muislamu, mawdhi'u sukuni ruhi, pale mahali ambapo roho yake inaenda kukaa pale panalia, panasema njoo haraka, natamani ufike, roho ya mcha Mungu uliokuwa unamtii Mwenyezi Mungu, nipate baraka, njoo haraka. Sehemu yako pale mbinguni inalia. Aw amma mawdhi'un fil ard, sehemu inayolia katika ardhi, mawdhi'u sujudik, pale mahali kila siku wewe ulikuwa unasujudu unaswali, lakini siku ukifa inakuuliza aina hadha al-abd, Yule mtu alikuwa nasali hapa, yuko wapi leo? Leo ameondoka. Inamisi, inakumisi ile sehemu, inalia kwa sababu umekufa. Kila siku ulikuwa ukisali hapa, ukisujudu hapa, ikifarajika sehemu hii kwa sababu ni baba lako la uso, subhana rabbiyal a'la. Wewe leo umeondoka, sehemu ile inalia, inalia kwa sababu ya tafaqaduk, imekumisi sana. Ndugu yangu Muislamu, kijana, usibabaishwe na starehe za dunia. Starehe za dunia hazidumu. Starehe za dunia ni za kudanganya. Starehe za dunia zinatuua, zinatumaliza. Turudi kwa Allah, turudi kwa Mungu, tuipiganie dini yetu, tuisimamishe, tuwe wacha Mungu, tumwabudu Mungu, tutapata furaha katika maisha ya dini na dunia na akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.